Ukitaja orodha ya watu ambao wametrend mtandaoni kwa siku za hivi karibuni, basi jina la Ruby hautaacha kulitaja, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamezungumzwa sana kutokana na tukio la ndoa ya Aunty Ezekiel na Kusa. Kusa unafahamu ni ex wa Ruby ama baba mzazi wa mtoto wao mmoja ambaye anaitwa Alia. Sasa utakumbuka pia alikwenda Bagamoyo kule na wakati ambapo anatumbuiza, ilikuwa ni tamasha by the way, wakati anatumbuiza aliongea maneno mengi sana kwamba ukiachwa achika, shukuru Mungu na vitu kama hivyo. Na sasa hivi ukitembelea pia kwenye peji yake ya Instagram ameweka hiyo AKA, anajiita mama mtumishi, ni kama anahubiri sana kuhusu masuala haya ya mahusiano. Sasa leo hii ameweka kipande cha wimbo wake mpya ambao unaitwa Jela kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama hujatazama umekwisha toka mpaka video, upo kwenye YouTube channel yake. Na baada ya kuweka kipande hicho ameandika, nakumbuka kuna wakati ilibidi kakake Helena, Mheshimiwa BABU TALE, anitumie pesa ya kumnunulia maziwa Alia. Akacheka hapa, awe. Na ndo kipindi nilichorekodi huu wimbo wa Jela. Kiufupi, Mungu hakuwa mbali na mimi na mwanangu, lakini katika yote huu wimbo ilikuwa bado kidogo tu uchukuliwe na wanyang'anyi. Mungu akasema hapana, huu wimbo una testimony juu ya maisha ya wengi tu, but choose God alafu ishi maisha yako. Ali aliumwa mpaka na kulazwa ICU, but God, yeah, this Papa God. Then akapata shida ya kutembea, katembea mwaka jana tu mwishoni before shoga yetu kupata ajali. Sasa hapa huyu shoga anayemsema kwamba mpata ajali ama kitendo cha kusema huyu shoga yetu, nadhani hapa anamaanisha mzazi mwenzake Kusa. Utakumbuka hicho ndio kipindi ambacho Kusa alikuwa amepata ajali pia, na kama unakumbuka vizuri kwenye interview ambayo nimefanya naye alinieleza chanzo cha ajali. Kama ukusikia hicho basi utatazama kwenye interview ambayo ipo hapa SNS nilifanya na Kusa. So hapa anasema kwamba hicho ndio kipindi ambacho mtoto wao Alia pia alikuwa anaumwa na amechelewa sana kutembea. Sasa sijui kwa nini anasema shoga yetu hapa. Nimepita pia hata kwenye comments naona watu wengi wanamlaumu, unasemaje hivyo? Kama kweli unamaanisha mzazi mwenzako utamuitaje hivyo? Anyway, ameendelea hapa chini kwamba hebu tushukuru Mungu kwa yote na tujifunze zaidi juu ya kesho yetu. Wakati wengine wanawaza waganga, hebu sisi huku tusali sana. I dedicate this song kwa ambaye mama yako anauliza utarudi lini mwanangu kijijini, wakati na wewe ukiwa unapambana na jela ya pesa na kadhalika. Keep watching Jela video and don't forget to learn, share and enjoy. Hashtag watakuja kwa njia moja, hashtag wataondoka kwa njia saba. Na watu wengi wamekuja hapa pia kwenye comments kuandika hisia zao kutokana na hiki ambacho Ruby amekiandika. Anasema kwamba kuna kipindi alikuwa hana hela na BABU TALE ilibidi amtumie hela ya maziwa ya mtoto. Anyway, maneno ya Ruby hayo. Siku hizi amekuwa ni mtu ambaye ana lipua sana, yani anachana sana, anaongea sana, naweza kusema hivyo. Labda ni maumivu aliyoyapitia. So sasa hivi ameona kama mbwai, acha wewe mbwai tu, acha nimwage mboga kwa sababu tayari ugali umekwisha mwagika. Unafahamu Kusa ndo hivyo, asha move on, yupo kwenye mahusiano na sio tu mahusiano, inaonekana kabisa ni ndoa kati yake na Aunty Ezekiel, na kama haitoshi tayari wamekwisha pata mtoto mmoja Norman. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Pia niandikie, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini pia nikukumbushe kutembelea kwenye blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.